Mtazamaji wa Manara TV, nimekutana hapa na Gharib Mzinga. Ghalib, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, mambo.
Poa kabisa. Kwanza kabisa mchezo umeuonaje?
Mechi ilikuwa nzuri. Yes, kwa sababu mechi nzuri sisi tukija uwanjani tunapenda kuona magoli ya kiflow. Kwa hiyo amefungwa magoli mengi. Mabao 4 yamepatikana. So ilikuwa mechi nzuri, mechi ya kutafuta alama tatu kwa Simba Sports kwa sababu walikuwa wanataka kurudi kileleni kwa msimamo, alafu nyingine mcheze mechi zenu, lakini yeye kwanza arudi kileleni kwenye msimamo na amefanikiwa katika hilo. KMC yupo katikati kwenye table. Alikuwa anapambana ili ajisogeze katika mazingira rafiki kwa sababu wenyewe pia KMC wameshawahi kucheza hadi playoff ya ligi kuu. Kwa hiyo hawataki yale yawakute, wanataka kumaliza katika hizi nafasi za juu, sio? Na hata msimu uliopita tuliona timu yao ilikuwa imara sana. Kwa hiyo wanataka kuendelea pale ambapo waliishia msimu jana. Kwa mantiki hiyo, uhitaji huo ulipelekea kuona mchezo wenye ushindani, mchezo wenye ubora, lakini ulikuwa kama upande mmoja kwa sababu Simba ndio alikuwa na flow zaidi uwanjani na ndio kapata mabao mengi.
Okay, labda nadhani KMC walizidiwa wapi zaidi na Simba leo?
Walizidiwa katika maeneo mengi tu, midfield pale quality ya Simba ilikuwa kubwa. Jean Charles Ahoua, Awesu Awesu, Deborah Fernandez, Fabrice Ngoma, ukikompare na ile class ya KMC, wengi walionekana kuzidiwa. Simaanishi kwamba hawawezi kuwazidi Simba, ila katika mchezo huu walikuwa wamezidiwa. Rifaa last season katika mechi ambayo walienda sare ya mabao 2-2, ilikuwa Simba na quality kibao uwanjani, lakini mechi almost ilikuwa tight. Lakini kwenye mechi hii story imebadilika. Tumeona KMC waliwaacha Simba wawe bora uwanjani, kwa sababu kuna muda yule Akram yule Haaland wao yule alikuwa anakaa tu kule mbele kule, huku nyuma alikuwa anakaa kule mbele hapati huduma za kutosha kwa sababu ya kukosa huduma, kwa sababu wapinzani wamezuia njia za yeye kupata huduma. So nadhani ilikuwa mechi nzuri sana, uzuri sana ilikuwa upande wa Simba.
Okay, swali la mwisho, kesho Yanga wanakwenda kucheza na Tabora United. Labda unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mechi ngumu sana, mechi ngumu. Tabora na wachezaji wengi wazuri wenye profiles nzuri, wamecheza kwenye maklabu makubwa. Nadhani tu ni mechi ambayo inajimotivate wenyewe, na wale wachezaji wa Tabora ukiwaangalia ni wachezaji fulani hivi kama wako sokoni fulani, kwa sababu ukirejea last season wachezaji wao kwa asilimia kubwa waliondoka ondoka, sio? Kwa hiyo inaonekana kama ni selling club. Kwa hiyo pale ni kama ile ni kama platform. Sasa hii ni platform. Platform unaonesha kwenye mechi gani? Ni mechi kubwa. Mechi kubwa ndo kama hizi sasa, dhidi ya Young Africans, dhidi ya Simba Sports. Dhidi ya Simba walicheza wakapoteza hapa, lakini walikuwa sasa baadhi ya nyota wao. Lakini this time around wanakuja kwa complete package. Wanakwenda kucheza Azam Complex. Kwa hiyo itakuwa mechi kubwa sana, mechi nzuri sana, lakini Young Africans ni favorite kwa sababu wana timu bora ukilinganisha na wapinzani, wanataka kurudi kileleni katika msimamo wa ligi. Mbele yake yuko Tabora. Naamini itakuwa mechi ngumu sana kwa Tabora, lakini itakuwa nzuri, naamini hivyo.